Leo pamoja na jana, kwa maana ya siku ya tarehe 24 na tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu 2019, tumefanya jukwaa la pili la wadau wa usafiri wa anga, jukwaa ambalo kwa kawaida tunakutana kama wadau wa usafiri wa anga na kujadili mambo mbalimbali ikiwemo changamoto pamoja na fursa kwa lengo la kutengeneza mkakati mahsusi ambao utatusaidia katika kutatua changamoto hizo au kuzifanyia kazi fursa zilizopo ili kuhakikisha kwamba sekta ya usafiri wa anga ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapiga hatua mbele. Na ndio maana tukaipa au tukalipa jukwaa hili tunasema theme, kwa maana ya kwamba theme yetu kwa lugha ile ya Kiingereza tunasema Taking Aviation Industry in Tanzania to the Apex, kwa maana ya kwamba tuichukue sekta ya usafiri wa anga Tanzania katika ngazi ya juu zaidi kuliko ilivyo sasa. Kwa hiyo kongamano la kwanza la jukwaa hili tulifanya mwaka 2017 ambapo changamoto na fursa mbalimbali zilijadiliwa. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo tulizungumza wakati ule ilikuwa ni kwamba kuhakikisha kwamba kwanza Tanzania uwezo wake wa kiudhibiti katika kusimamia sekta uweze kupanda kutoka asilimia 37 tulizokuwa nazo wakati huo mpaka tufikie kiwango kile cha kimataifa cha asilimia 60 tutakapofanyiwa ukaguzi wa kimataifa. Kwa hiyo hilo limefanyiwa kazi na sasa hivi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uwezo wake wa kiudhibiti baada ya kufanyiwa ukaguzi ule na kama tulivyotunikiwa matokeo yale mwaka jana 2018 umefikia asilimia 64.35. Na tunaendelea sisi, azma yetu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha matokeo hayo mazuri ya ukaguzi wa kimataifa na kuhakikisha kwamba tunapanda juu zaidi. Lakini pia tulizungumza kwamba sasa hivi kuna ndege zisizokuwa na rubani nyingi, ambapo sasa kila mtu anajinunulia na kila mtu anavirusha hivi vyombo angani huko bila kuwa na utaratibu maalum. Kwa hiyo katika kongamano hili tulizungumza kwamba hii ni changamoto, kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na utaratibu wa kisheria ambao utasimamia urushaji wa hivi vyombo. Kwa hiyo kwenye kongamano la leo tumekazia zaidi. Lakini leo tumesema kwamba tutengeneze mkakati wa utakaoandikwa chini kwamba tuweke phases. Phase 1 tunataka kufanya nini katika kufanya Julius Nyerere iwe njia panda. Phase 2 tufanye vitu gani na phase 3 tufanye vitu gani. Alafu tujipime tuone kama tunaelekea katika mwelekeo uliokuwa salama. Sasa lakini leo tukasema kwamba tuangalie maeneo mengine tofauti. Tumeangalia zaidi leo masuala ya ambayo pia tuliangalia na wakati ule masuala ya upungufu wa wataalamu, namna gani chuo chetu cha usafirishaji na chuo cha usafiri wa anga wanaweza kuchukua nafasi yao katika kutusaidia kusomesha marubani au kusomesha wahandisi ili waweze kuchukuliwa kwenye soko. Kwa sababu tangu serikali ya awamu ya tano imeingia, sekta inakuwa kwa kasi mno. Na nilikuwa nazungumza kama mimi mtu angeniuliza miaka mitatu ijayo kwamba Tanzania itakuwa na shirika la ndege la taifa lenye ndege kubwa kama Boeing 787, jibu langu mimi kwa wakati huo ingekuwa ni rahisi tu, ningesema hapana, haiwezekani. Lakini sasa leo imewezekana, tuna Boeing 787, leo imewezekana tuna Airbus kwenye daftari la ndege la Tanzania. Kwa sasa tunataka kuhakikisha kwamba tuna wataalamu wa kutosha, mashirika yetu haya yaweze kutumia wataalamu hao. Lakini pia vile vile tukazungumza masuala ya mazingira. Ndege hizi zinaporuka angani zinazalisha hewa ya ukaa. Sasa hewa hii ya ukaa inaposambaa huko angani inakuwa na athari kwenye afya za watu. Sasa shirika la usafiri wa anga duniani limetengeneza mpango huo tunaoita kitaalamu CORSIA. Yaani kwa maana ni mpango ambao una lengo la kupunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa katika nchi wanachama. Na sisi wa Tanzania kama nchi mwanachama wa ICAO tuna jukumu hilo la kuhakikisha kwamba tunakuja na mikakati hiyo. Kwa hiyo tumelijadili hilo na baada ya hapo Tumesema kwamba tutakuwa na mkakati ambao utakuwa unahakikisha hilo linafanyiwa kazi vizuri kwa mashirika yetu ya ndege kujiunga katika mpango huu ili tuwe na urafiki na mazingira yetu na safari hizi za anga zisiwe na athari katika mazingira. Kwa hiyo hayo ni mambo makubwa tuliyazungumza wakati ule na tumejikumbusha leo na kuona tumefikia wapi, lakini na sasa hivi pia tumezungumza hayo mengine ambayo kwa pamoja sisi tunaamini kwamba tukifanya kazi tutaweza kwenda mbele. Lakini tumezungumza pia na swala la kuipitia upya ile Civil Aviation Master Plan ambayo ndio nyaraka sera inayoongoza sekta, kuona kwamba sasa hivi tunahisi imeshapitwa na wakati kwa sababu vitu maendeleo yanakuja kwa kasi sana. Kwa hiyo tuiangalie upya na tuiweke vizuri ili iweze kuwa mwongozo kati ya wadau wote wa sekta ya usafiri wa anga ili sekta hii iliweze kufika kwenye hatua ya juu zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio tuliyazungumza. Umekuwa mkutano mzuri. Mheshimiwa Waziri amekuwepo, amekuwa na sisi na ametupa maelekezo yake, lakini moja ya maelekezo ambayo ametupa, anataka tufanye kikao na wadau wa utalii na wadau wengine wanaomshughulikia mtalii au ambao wanahusika na mtalii moja kwa moja, tuweze kuwasikiliza, tuweze kupata maoni yao, ili baada ya hapo sasa tutengeneze mkakati wa kuboresha. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kongamano hili limekuwa na mafanikio makubwa na tumeweza kujipangia mikakati ambayo tutaanza kuifanyia kazi mara moja, ikiwemo na yale maagizo ambayo tulikuwa tumepewa na Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo niwashukuru sana, asanteni sana.